Kwenye misimamo anakurudisha nanili, anakurudisha timu yako ya zamani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi na changamoto kubwa sana, ndio maana sasa hivi nimekuwa kidogo zile harakati za Yanga Yanga kidogo nazipunguza kwa sababu unajitahidi.
Mm.
Kwa mfano mimi nalipa kadi yangu ya wanachama mwenyewe, naingia sasa hivi nimepata nafasi kwa sababu bodi ya ligi nina bondi nayo, kwa maana ya sasa hivi mimi ni mdau wa bodi ya ligi, kwa hiyo naingia bure.
Mm. Tanzania Info. Mdau wa bodi ya ligi.
Lakini kuna safari ya sasa hivi kutoka hapa kuelekea Kigoma.
Mm.
Yani nauli, yes, nauli ni shilingi 100,000.
Kwenye mechi dhidi ya Mashujaa. Mm.
Sasa fikiria huyu NABII Meja anatoa 100,000 yake anakwenda kuiangalia Yanga.
Mm.
Alafu anatokea mtu mwingine anakwambia huyu sio Yanga, huyu yani bado siaminiki.
Still bado haaminiki.
Kwa hiyo sasa ngoja tuachie na timu yao, si tuendelee na harakati zetu nyingine, kwa sababu mwisho wa siku mimi nishakatazwa ujue mpaka kufika pale Jangwani na shabiki, na bado uongozi wa Yanga ulinyamaza kimya, hukusema chochote, uliona ni kawaida.
Mm. Mm.
Yaani ubaguzi nafanywa mimi ambaye ni shabiki mpya, nimekuja kwenye klabu, mmenipokea, mmenipa kadi ya wanachama, alafu anakuja shabiki mwenzangu ananitoa thamani, ananivua nguo.
Mm. Mm.
Uongozi wa Yanga ulinyamaza kimya na mpaka leo haujasema chochote, na jamaa akaendelea na maisha yake na mimi nimeendelea na maisha yangu.
Aliyekukataza ni nani kwenye ni shabiki wa kawaida kama wewe?
Ni shabiki na alikuwa kiongozi.
Mm.
Ni Jimmy Kindoki alikuwa ni kiongozi pale.
Okay.
Alikuwa kiongozi pale, si wa wanachama, si na nini.
Mm.
Alinikataa hadharani akasema kwamba mimi Meja tukutambui na usifike makao makuu pale, ukifika si utafanya vurugu.
Mm.
Alizungumza maneno mengi sana, lakini hakuna kiongozi yoyote wa Yanga ambaye alishawahi kuzungumza hata kusema jamani, au hata kutuita.
Mm. Hata kupigia wewe simu.
Yaani hata kupiga simu bwana Meja sikiliza. Kwa sababu yeye yuko nanili Kindoki yuko Marekani.
Mm.
Alitakiwa hata kupiga hata ile nanili nini conference, bwana sikiliza, bwana nyinyi wote ni Yanga, msifanye hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea.
Mm.
Sasa mtu anakutoa thamani kabisa. Kwa hiyo wengi sana hawaamini kama mimi nimeamua kuhamia Yanga kwa mapenzi yangu. Wanaamini labda kuna fursa nimezipata.
Mm. Ah.
Yaani nimezifuata Yanga huko.
Mm.
Lakini mimi kwa sababu naelewa na sijamfuata mtu mimi Yanga, nalipa kadi ya wanachama, nanunua jezi, naenda uwanjani huko Zanzibar.
Mm.
Ushakutana kama mara mbili mara tatu nadhani Zanzibar, si mara mbili.
Mm. Mm. Sahi.
Huko hamna, mimi sina sponsor, natumia mwenyewe fedha yangu, nalipa boti, narudi, nakula, nalala hivyo mwenyewe.
Mm. Kwa mapenzi ya klabu.
Na sijamfuata mimi tangu nimefika Yanga, sijamfuata kiongozi yoyote kwamba bana si tuongee, si kuna kitu unilipe.
Mm.
Kwa hiyo hizo chuki zipo.
Wakati ambapo umeambiwa hivyo hujawahi kufika pale?
Sasa unafika nini wenye mali yao wanakuambia kwamba hii ni klabu yetu usifike, sasa unafika kufanya nini?
Si mwanachama?
Sasa utafanyiwa vurugu.
Mm.
Sikiliza vizuri. Mimi ni kama mtoto wa kufikia, umeelewa?
Mm.
Nimefika kwenye klabu ambayo kuna watu ambao wenyewe si wanajiita waanzilishi, si wenye Yanga yao.
Mm.
Wanakuambia kwamba tutakufanyia vurugu, alafu uongozi wa klabu ya Yanga hauzungumzi chochote.
Mm.
Maana yake ni nini? Wewe katika tafsiri nzuri unapata tafsiri gani hapo?
Mm.
Unaweza ukafika kule ukafanywa vurugu, alafu utasemaje? Umeona Dr. Mo alichofanyiwa?
Mm.
Yeye alijiamini kwamba mimi ni Simba, nitaenda uwanjani, kuna ulinzi, sio kuna polisi, kuna nini, lakini alifanyiwa vurugu pale na watu wakawa wanaangalia. Sasa kwa nini uende ukazalilike wakati haya ni mapenzi tu?
Sawa. Kwa hayo yote ambayo umeyazungumzia hapa na kuyagusia, hiyo tu kwa akili ya kawaida inakupa tafsiri gani kwenu nyinyi mashabiki dhidi ya viongozi wenu? Mawili, it's either kuna baadhi ya watu ambao wanapata favor kwa viongozi, alafu kuna watu wengine ambao ni mashabiki, ni wa thamani, ukiwaona uwanjani wanakwenda, jezi wananunua, kadi za wanachama wanalipia. Lakini kuna hao pengine wanapewa hiyo favor na viongozi, lakini unaweza kukuta hawafanyi hivyo vitu vyote.
Mimi najizungumzia mimi kama mimi. Mimi sizungumzii shabiki ambaye mzaliwa, yani yule ambaye amezaliwa pale pale.
Mm.
Mimi tofauti na wao, umeelewa?
Mm. Mm.
Na hiyo swala mimi kuniamini au kutokuniamini hilo ni labaki kwa mtu binafsi. Mimi najizungumzia mimi kama mimi.
Mm.
Mimi sina shida na kiongozi yoyote yani. Sina shida. Hali kama tunapigana simu, tunazungumza, tunafanya. Maana tuseme ni kwa kifupi ndio kiongozi ambaye nina namba yake ya simu, naweza akapiga simu yangu akapokea. Hata akipokea tena Meja vipi fresh hivyo. Umeelewa?
Mm.
Kutokea pale kwa Ally Kamwe kuja juu kusina connection yoyote. Yaani connection yangu inaishia kwa Ally. Lakini kilichotokea mimi binafsi kilinikwaza kuona kwamba nimefanyiwa vurugu, nimeletewa maneno ambayo ya kashfa, kwa sababu huyo wa kwanza alikuja yule Jessica naye akazungumza maneno mengi tu ya kashfa, ya kejeli, kunitoa mchezoni, lakini uongozi wa Yanga hukuzungumza chochote.
Mm. Sawa, sisi tu.